Habari rafiki yangu mpendwa, ninakukaribisha tena siku ya leo katika habari za mapito ya kale ambazo hutolewa kila siku za Jumapili na mimi msimuliaji wako na ndugu katika damu ya Yesu Kristo, Paul Matani. Siku ya leo tutaangazia habari za Galilaya. Galilaya ni eneo linalotajwa sana katika Biblia kama eneo muhimu sana hasa katika Israeli ya kale. Ni eneo lililo kaskazini mwa Israeli. Ni muhimu kihistoria kama mahali ambapo Yesu alitumia muda mwingi wa maisha na huduma yake. Inajulikana kwa mandhari yake ya kupendeza na hali ya hewa tulivu. Kijiografia, Galilaya iko sehemu ya kaskazini ya Israeli ya kisasa. Galilaya inajulikana kwa kuwa na mabonde yenye rutuba, vilima na bahari ya Galilaya, ziwa lenye maji yasiyokuwa na chumvi ambalo Yesu alitembea juu yake. Katika Agano Jipya, Galilaya inatajwa katika mazingira mbalimbali. Nyumba ya utoto ya Yesu ilikuwa Nazareti, mji wa Galilaya. Soma Mathayo sura ya 2 fungu la 23. Miujiza na mafundisho mengi ya Yesu yalifanyika katika eneo hilo, ikiwemo mahubiri ya mlimani na kulisha watu zaidi ya 5,000. Hali ya hewa ya eneo hilo ni Mediterania na majira ya baridi kali na majira ya joto pia. Bahari ya Galilaya huchangia hali ya hewa ya joto zaidi kuzunguka mwambao wake. Kiroho, Galilaya ni mfano wa huduma ya Yesu duniani na kuenea kwa Ukristo. Ni pale Yesu alipowaita wanafunzi wake wa kwanza. Soma kitabu cha Mathayo sura ya 4 fungu la 18 hadi fungu la 22. Alifanya miujiza ya kuponya, Mathayo 4 fungu la 23 hadi fungu la 25, na kuhubiri kuhusu ufalme wa Mungu. Neno Galilaya ya mataifa limetajwa katika Isaya 9 fungu la kwanza likionyesha ujio wa ujumbe wa Injili wa ulimwengu mzima. Kwa ujumla, umuhimu wa kihistoria, kibiblia na kiroho wa Galilaya unaifanya kuwa sehemu ya kukumbukwa sana katika hadithi ya Ukristo, ikiangazia mafundisho ya Yesu, huruma na athari ya mabadiliko kwa ulimwengu.